Sio mtu wa kawaida, na mimi sio mwanasiasa na silipwi kuyasema haya, lakini ndio nimepewa niseme na acheje kusema. Do you think naongea ili iweje? Naiambia Tanzania na viongozi, huyu mtu mwacheni, ana ajenda ya Mungu. Na mtu yoyote akisimama kinyume na Tundu Lissu, hasimami na Tundu Lissu, anasimama kinyume na nani? Na Mungu. Najua hapa kuna wana CCM, mtanisamehe, mimi naongea alichonipa Mungu. Kwa hiyo Tundu Lissu kwenye taifa la Tanzania ni mtu ambaye Mungu ameweka matumaini ndani yake kwa ajili ya Watanzania wengi. Mungu amenisemesha kwamba Tanzania inamhitaji Tundu Lissu kwenye nyakati hizi muhimu sana. Kwa nini? Kuna matumaini makubwa ya badiliko la kitaifa limewekwa ndani ya yule mtu. Na sio yeye anayefanya, ni Mungu anamtumia yeye. Kwa nini Mungu anamtumia yeye? Kwa sababu Mungu ameweka hiyo ajenda ndani yake. Kama ambavyo unaona mimi niko hapa, kwa nini usiwe wewe? Kuna watu wako hapa, Pastor Daudi Bai ni mkubwa kuliko mimi, angeweza kuwa hapa mimi nikaketi kule nikamsikiliza, lakini Mungu ameniamini mimi kwa majira haya. So haya ni majira yangu mimi. Majira yake yakifika na mimi nitaketi. So haya ni majira ya nani? Ya Tundu Lissu kwenye taifa la Tanzania. Sio kwa sababu tu za kisiasa. Kuna mabadiliko, nimesema there is a quality, kuna quality ya kitaifa Mungu anaitaka kwenye ile taifa la Tanzania.